Ruto ameita affordable housing. Kwa hizo manyumba, party leader, yule mtu anauza chuma amepata pesa. Yule mtu anauza simiti amepata pesa. Yule mtu ameuza mabati amepata pesa. Mwenye ameuza milango amepata pesa. Lakini mchanga yote, more than 80% of the sand that is building affordable housing inatoka hapa kaunti ya Kitui, na watu wa Kitui hawapati hata kitu. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Sasa party leader, imefika mahali mimi kama senator wa kaunti ya Kitui, I am the only elected leader with a constitutional mandate to protect the interests of the county of Kitui and the government of Kitui. Mimi nikichukua hiyo jukumu under Article 96 of the Constitution, nataka niseme hapa nikiwa Katutu, wale watu ambao mnachota mchanga kwa mito ya kaunti ya Kitui na kuharibu mito yetu, mkome kabisa. Kana mwasya andũ maitũ, na itafika mahali we will confront you. Itafika mahali hizo malori tutachukua funguo, tutapeleka zote kwa police station. Hamutafanya kazi hapa, muumize watu wetu kama tunaangalia. Mũnaendie mwasya nĩmũkũmbana nzama, mũmbany'e mbesa, mũnenge your preferred candidates nĩ kana mavalũkye Kĩĩo wa Wambua. Go and do that. Mimi heri hata nisichaguliwe kitu, lakini ni protect interests za watu wa kaunti ya Kitui. Ya mwisho, and this is a national issue. Party leader, hawa watu wa